Yako mambo mengi lakini ya msingi ni kama matatu hivi. La kwanza, lazima awe raia wa Tanzania. Tunazungumzia uongozi wa nchi yangu. Lazima awe raia wa Tanzania. Lakini la pili, lazima awe ametimiza umri wa miaka 21 na kuendelea. La tatu ya msingi sana, awe anajua angalau kusoma na kuandika Kiswahili ama Kiingereza. Baada ya kuwa na hizo sababu za msingi kwa mjibu wa katiba yetu ya nchi. La pili, mtu mwenyewe lazima awe ni mtu anayeishi na watu vizuri, kwa maana ya kuzingatia nidhamu, maadili, utiifu na kuzingatia sheria za nchi. Kwa sababu huwezi kuamka asubuhi unataka kuwa kiongozi wakati wewe unakesha kwenye mitandao ya kijamii ukiwatukana watu, ukiwadhalilisha watu, unawadharau wazazi. Wazazi sio lazima awe baba yako. Mtu yoyote aliyekuzidi umri ni mzazi. Sasa ukimdhalilisha mzazi aliyenizaa mimi kijana mwenzako, sitaona kama unafaa kuwa kiongozi. Vyovyote vile, kama kijana ukijitokeza kugombea, nitakuwa wa kwanza kupambana na wewe, kwa sababu nilishuhudia tabia yako na mwenendo wako si vizuri, ambayo huwezi kuwaunganisha wazazi, huwezi kuunganisha jamii kwa nafasi utakayoipata. Na badala yake nitaamini ukipata ile nafasi utaitumia katika kuwanyanyasa wazazi wetu. Kwa hiyo hautakuwa na sifa ya kuwa kiongozi kwa mtazamo wa wengi, hasa vijana wenzangu wa Kitanzania.